Tunaendelea na sehemu ya pili ya jarida ambapo tunaendeleza mazungumzo tukiangazia matukio ya wiki, hususan matukio ya jana, na kujaribu kuangalia pia na kuelewa vipengee vya sheria kuhusiana na hatua aliyochukua rais kwenye mamlaka yake na kauli za Wakenya tu kwa jumla kuhusiana na ni yapi ambayo wangefuata, baadhi ya kauli zikiwa zinaashiria kutaka kuvunjwa kwa bunge na masuala mengine kama hayo ya idadi ya wizara ambazo wangependa zibuniwe kwenye siku za usoni wakati rais atakuwa anaunda upya baraza la mawaziri. Naendelea kumhusisha Abubakar Omanyo ambaye ni mkurugenzi wa masuala ya Back to Society ama shirika la Back to Society, akiwa yeye anatangamana na jamii moja kwa moja, na pia nikimhusisha John Swaka ambaye ni wakili na akitusaidia kuelewa vipengee vya sheria vinavyozungumzia baadhi ya masuala. Kuna baadhi ya jumbe zinaendelea kutiririka kwenye nambari yetu ya ujumbe mfupi ya 22155. Mmoja hapa akisema Gen Z have become so proud as if they have owned the country, shame on you. Ni maoni ambayo mmoja ameyatoa bila kutaja jina lake, lakini labda wakili, kwa kufuatilia kauli ya Abubakar aliyoitoa kabla ya kwenda kwenye mapumziko kwamba wengine wanahisi labda rais akiendelea kufuatilia masharti yanayotakana na vijana hawa anaonekana ni kwamba labda hana nguvu, ama vijana wameanza kumpeleka rais kama upepo kwa vile wanavyotaka, wengine wakihisi kwamba matakwa ya vijana ni matakwa ya wengi katika taifa, na ile kauli inayosema wengi wape, basi rais hana budi kutii watu waliomchagua wakiwa wanaorodhesha masuala haya. Maoni yako ni yapi kuhusiana na taswira hiyo?
Asante sana. Ni sharti tufahamu kwamba matakwa ya mnaita Gen Z kidogo ni mambo ambayo yamezingatiwa kwenye katiba. Wanasema tu ile nguvu na mamlaka ambayo katiba imetupatia sisi ndo tuna exercise. Maana katiba inasema we the people of Kenya tumejipatia mambo haya. Kwa hivyo mara hii yale ambayo wanasema ni serikali iwajibike. Hapo awali kidogo labda tunasema kwamba Wakenya hawangejitokeza jinsi ambavyo leo hiyo wamejitokeza. Walijitokeza kwenye maandamano hapo awali, tukaona yale mambo yalifanyika, watu wakawa wameuawa, watu wakawa wameshikwa. Kisha yalikuwa ni maandamano ya kisiasa, maana serikali ikasema hapana, ni upande wa upinzani ambao unataka kudestabilize serikali na uchumi, hivi kwamba wapate scorecard ya kusema kwamba serikali imekosa kutekeleza. Basi ikachangia pande zote mbili zikae, tukapata ile NADCO report ambayo hadi leo haijakuwa implemented. Sasa hao vijana Gen Z wanasema kwamba ni sisi wa Kenya ambao tunazidi kuumia. Nchi hii si ya wenye siasa pekee, nchi hii ni yetu sote. We have a stake in the country. Kwa hivyo sasa hivi sauti zetu ni sharti zisikizwe. Kwa hivyo rais hana budi, maana ni Wakenya ambao wanasema kikatiba tunapaswa kuwa na haya. Kwa ajili hatuyaoni, tunashinikiza serikali kuhakikisha kwamba yanatekeleza, na kama sio hivyo basi serikali iende zake. Kwa hivyo yale mambo ambayo Gen Z na Wakenya kwa jumla wanauliza yako anchored kwenye sheria ya Kenya, yako anchored kwenye katiba ya Kenya. Kwa hivyo huyu ambaye anasema kwamba shame on Gen Z na nini, kidogo nafikiri anaishi nyakati za zamani, kwa maana hapa ambapo tumefika sio jambo la kusema kwamba tutaondoa hili ama hatutatenda hili, ni sharti litimizwe, kwa maana hiyo ndio katiba. Ndio.
Naona taarifa ambazo pia zinatujia sasa hivi ni pigo kwa bima ya SHIF ambayo pia ni baadhi ya masuala ambayo Wakenya walikuwa wameibua katika yale masuala yaliyoorodhesha kwamba bima ya afya ya NHIF haikuwa na tatizo lolote na hawaoni umuhimu wa kubadilishwa kwake. Tutakuwa tunaifuatilia, lakini uamuzi wa mahakama kupitia majaji watatu umeamuru kwamba nafikiri bima hiyo kwa sasa inaweza kusubiri kufanya kazi, lakini tutakuwa naipata kikamilifu taarifa hiyo, ndio ambayo inakujia kwenye runinga yako sasa hivi, ikiwa ni taarifa kuu ambayo imechipuka sasa hivi. Masuala ambayo pia yameibuka jumani, mwanzo mwa juma hili ni kuona kutiwa sahihi kwa ile sheria ambayo mswada ulikuwa ni wa IEBC wa mwaka 2024 kufuatia yale mapendekezo ya ripoti ya NADCO, mapendekezo ambayo yamekuwepo kwa muda tangu ripoti hiyo kupitishwa na bunge, lakini utekelezaji wake ulikuwa haupo. Tukiona wanasiasa wakiwa wanavuta ni kuvute pia katika kuikubali ripoti na kuikataa ripoti. Nafikiri ndio swala ambalo pia limecheleweshwa kwa baadhi ya maamuzi.
Ukiona vijana wanachukua usukani katika kusukuma na kushinikiza serikali kufanya baadhi ya maswala ambayo yalikuwa yatekelezwa kupitia mazungumzo, na wakimzomea kinara wa upinzani wakisema kwamba aeke kando, yani ajiweke kando na maswala haya ambayo wanayapigania, inamaanisha kwamba raia kwa jumla ama wananchi wa Kenya hawana imani na mazungumzo ambayo yamekuwa yakifanyika, na ndiposa hawataki kuwepo kwa mazungumzo, wanataka kuwepo kwa vitendo. Abubakar.
Kwanza mimi naweza sema kwamba hiyo ripoti hata isitekelezwe kwa sababu wakati ilikuwa inafanywa hakuna youth mwenye alikuwa represented pale. Sasa hatutaki tena itekelezwe alafu tena Gen Z warudi wasema hatuko hapo. Umesikia? So nataka kila kitu kabla ianze ing'oe nanga, lazima kila mtu akuwa amehusishwa. Na naweza sema hivi, Gen Z ni watoto wetu pia ni wenzetu, chenye wameraise pia sisi ndio chenye tumeraise pale mashinani. Shida zao ndio shida zetu. Kuna zile vitu hazitafanyika safari moja kwa mpigo. Sasa wamemalizana na hii sasa, kama hii NADCO report, mimi nimeona kuna shida kwa sababu wakati wale ambao walikuwa wamepewa hiyo jopo la kuangazia hii masuala yenye iko katika NADCO, uliona wengine wakifanya press conference tofauti tofauti ambao walikuwa kwa hii mkutano wakasema siko kwa hii katika hiyo report. Alafu ulimsikia naibu wa rais kwa wakati mwingine Rigathi Gachagua akisema kwamba hiyo NADCO tulishamalizana sana na hii mambo ya Raila tulisha, umesikia venye nasema? So ni kama ni mtu alilipwa akajiondokea, lakini sasa ile kitu tu ni PR au ile ya kurubber stamp things that are not, because hata wakili amejua na amekuwa akifuatilia, anaweza pia toa wito wake.
Wakili, masuala ya IEBC nafikiri utakuwa unatusaidia kuelewa ni masuala mara nyingi ya kisiasa, kwa sababu uchaguzi unahusisha vyama vya kisiasa na waliokuwa wanahusishwa katika kuandika ripoti hii hususan katika kuhusisha masuala ya tume ya IEBC walikuwa ni wanasiasa na vyama vya kisiasa. Kulikuwa na sheria inasemaje kuhusiana na kuhusisha makundi mengine kama alivyotaja, anasema labda vijana wa Gen Z hawakuhusishwa, ama kuna kundi labda lihisi kwamba hiyo ripoti haiko na yale wangeona yangefaa kufanyika katika nchi na utekelezaji wake unafaa pia kusimamishwa.
Asante sana. Tena hapo unapotaja mambo ya IEBC na kutiwa sahihi kwa hiyo sheria wiki hii, mapema wiki hii, inaturudisha hapo nyuma hapo awali ambapo rais mwenyewe akawa ametunga ile sheria kupitia kwenye bunge na akawa amekosa kushirikisha upinzani. Sasa hapo ndo masuala yalianza pale, na ikiwa kweli angekuwa ana act, kwa kizungu anasema in good faith, yale mambo ambayo watu walizungumza wakati ule yangekuwa yametilia maanani. Kama angetiliwa maanani, leo hii hiyo sheria ingekuwa ilipita zamani, ni kwamba IEBC ingekuwepo. Lakini ilibidi tena mambo yaanze upya, turudi nyuma kwa ajili alipoelezwa kwamba upinzani ni sharti wawe pale, akawa amekataa kabisa. Lakini sasa unaona kwamba kwa ajili ya NADCO na yale mazungumzo ikawa ni kipengele kimoja kwamba ni sharti opposition washirikishwe pale, hivi kwamba wale watu ambao ile jopo ambalo litachaguliwa pale hivi kwamba waweze kuchagua IEBC likuwe all inclusive, liwe ambalo linawakilisha sura ya Kenya, hivi kwamba tusije tukateua makomishina wa IEBC kisha tuanze kwamba hao na dosari, hao wameegemea upande fulani ama ni wa mrengo fulani. Ikawa basi watu wote washirikishwe. Sasa pale maandamano yalipoanza na shinikizo zikaanza pale, nafikiri rais akawa kwenye hali ya panic, akasikia ile moto imezidi, akasema kwamba acha nikimbie, tukubaliane kwanza na mambo ya IEBC, hivi kwamba kidogo tuonekane tunapiga hatua towards kubuni ile taasisi ya IEBC ambayo itasaidia ama itahakikisha kwamba ikiwa kuna kura ama kuna mambo yale ambayo yanabatana chini ya IEBC, uchaguzi wote ule umetekelezwa.
Ya uchaguzi.
Lakini nchi imekaa bila IEBC kwa muda mrefu sana.
Kabisa.
Kuna baadhi ya maeneo ambayo hayana wakilishi jumbe
Bunge ward pia.
Wabunge.
wa bunge wa wards na vile. Lakini unaona kwamba ni swala kidogo halikuwa limetiwa msasi kabisa na serikali. Lakini sasa hivi tunaanza kuona wakiwa very concerned kwa ajili ya haya mambo yote ambayo yameibuka.
Nafikiri swala hilo ndio pia limekuwa nikiwachukiza Wakenya na vijana. Nafikiri walipokuwa wameorodhesha swala la IEBC kwenye orodha ya masuala ambayo wanataka rais ayashughulikie, kwa sababu ya baadhi ya maeneo kukosa uwakilishi wa wabunge wa masuala kama vile ya ule mgao wa NGCDF, kwa sababu hawana wabunge na uchaguzi ama ile tume ya kuendesha uchaguzi wenyewe haipo ama haijabuniwa. Tunaangalia masuala mengine ambayo tumeona yakiendelea kutajwa na vijana, na sasa hivi tunaona kama taarifa kuu ambayo ipo sasa hivi kwenye runinga ni swala la koti kutoa uamuzi kwamba ile sheria
SHIF.
ya SHIF ni kinyume cha sheria.
Chief.
Ni kitu ambacho rais amekuwa akijaribu kuacha kama nafikiri miongoni mwa masuala ambayo ameyafanya kuboresha afya. Nafikiri jana pia katika hotuba yake alizungumzia masuala ya afya na jinsi ambavyo Wakenya wangepata afya bora, lakini tumeona bima hiyo mpya ikiwa imetiliwa shaka na Wakenya, imeorodheshwa kwenye masuala ambayo vijana wa Gen Z wanataka yashughulikiwe na koti imeamuru ilivyoamuru hii leo. Tunaangalia masuala ambayo yalikuwa yameingia katika labda madaftari ya rais kwamba haya ni masuala makuu nitakayoyashughulikia nchini, lakini yanatiliwa shaka na mwishowe pia labda kuonekana kwamba sio masuala yanayofaa taifa. Ni ushauri ambao tunasema labda ulikuwa ni kinyume kwa rais ama ni mikakati ambayo iliwekwa ndio ilikuwa haifai katika kupea masuala haya kipaumbele mbali na yale masuala ambayo Wakenya wanayataka moja kwa moja. Abubakar.
Nafikiria ile kitu inafanya kila saa koti inabadilisha uamuzi ambao umefanywa pengine na rais au na kiongozi yote yule wa Kenya ni kwamba public participation imekuwa ni shida sana Kenya. Imekuwa ni shida sana. Hii mchakato yote ya SHIF kutoka kwa NHIF, watu wengi hawakuhusishwa pale mashinani. Kila mtu alikuwa ananiambia, unajua ukifika paka kwa nyumba paka wananiambia, mtu mwenye hata hajui siasa ananiambia, unajua ametoa Linda Mama, unajua amesijui ametoa nini na nini. Unasikia ni mtu bado anaielewa. So nafikiria ni jukumu la rais kukuja na mapendekezo yake katika mawizara mbalimbali, na ndio nilikuwa nakwambia sana sana tusije tukawalaumu mawaziri wetu kwa kutotekeleza majukumu yao bila pia kumhusisha rais katika hizo shida zote. So mimi nilikuwa nafikiria hivi, kuna mambo mengi kama wangekuja tukuwe na public participation ile mzuri yenye hautaita watu wenye unajua katika sehemu fulani wanunulie soda na waseme chenye wanataka. Tungekaa chini tuseme kwamba unajua pia kuna mtu pengine wewe unalipa hiyo NHIF kwa jumla ya mwaka mzima na hujakuwa mgonjwa na hujapelekwa hospitali, wafanye namna gani hiyo pesa nani yako, si hata wangekuwa na kurudishia mwisho wa mwaka na hujaenda hospitali na nikiwa ulikatwa. Ilikuwa kuna siku nilikatwa miaka 2 na sikuenda hospitali, nikatumia hiyo kadi, pesa zile zienda namna hiyo. Pia tukue na maneno kama hayo. Kama sitatumia pesa zangu, sitakuwa mgonjwa, Mungu amenijalia na afya, sio pesa basi mrudishie after hiyo nini. Hiyo ndio vitu lazima tuweke katika hii vitu.
Kuna swali hapa kutoka kwa mmoja wa watazamaji kwa wakili, anasema wale watabiri wameenda bado kazi. President, take time before you renovate your working system. Nataka niulize wakili concerning about sheria mpya ya bima ilikuwa ndani ya katiba, na kama ndiyo, mbona mahakama imesema kwamba ilikiuka sheria? Anasema yeye ni John kutoka Kisii. Nafikiri anazungumzia sheria ambayo imetangazwa kuwa imekiuka sheria na majaji watatu wa mahakama ya juu, ikiwa ni sheria ya SHIF ya bima ya afya mpya. Labda unaweza kuligusia hili kabla kuendelea.
Yeah, asante sana. Ni sharti tufahamu ya kwamba wakati jopo limekaa la majaji watatu wanazingatia mambo kadha wa kadha. Na cha msingi maana bado hatujaona zile reasons ambazo zimefanya wakukubaliana na hilo swala, lakini ni sharti ufahamu kwamba mahakama ina wajibu wa kubalance ama kuweka kwenye ratili, kuweka mizani yale mambo ambayo yanasemwa, yanahitajika, na je, sheria nayo inasema nini?
Taarifa kamili. Kuweka mizani.
Kwa hivyo mahakama haiko tu hapo kuraba stamp chochote kile ambacho kinatoka kwenye executive ama kinatoka kwenye bunge ama kwenye raia.
Kimeletwa.
Ni sharti tuhakikishe kwamba yale mambo yote ambayo yanapita kwenye mahakama yamepata mahakama wanasema kwamba ina interpret law, wanapuliza hewa ya sheria kwenye ile mikakati yote ambayo inaletwa. Kwa hivyo ni sharti tufahamu ya kwamba wale majaji ama mahakama Inatazama sheria kadha wa kadha, na cha msingi kabisa ni katiba. Je, sheria hii ikiwa itapitishwa itakiuka katiba jinsi ilivyo au la? Na ikiwa inakiuka katiba, basi inabidi swala hili lirejee kwenye bunge, hivi kwamba bunge ibadilishe ile sheria ambayo itaambatana nayo, hivi kwamba isiwe ni kitu ambacho kinagongana tena na katiba. Kwa hivyo ni sharti tungoje tuone ni what grounds ambapo wale jaji watatu walitazama wakasema kwamba jambo hili haliwezi likapita.
Na bila shaka John, kama unaendelea kufuatilia, tutakuwa tunaendelea kuifuatilia taarifa hiyo. Bila shaka ipo kwenye taarifa zetu za hapo baadaye ya sababu kwa kina za haswa ni kwa nini majaji watatu wa mahakama ya juu wameamua kwamba sheria hiyo mpya ya bima ya afya ya SHIF basi iko kinyume cha ama kinyume na katiba. Na hakika kama alivyotaja wakili, labda kuna vipengee viwili vitatu ambavyo vimesababisha uamuzi huo kuwepo. Tuangazie swala la ambalo umeliibua tukimalizia kwa dakika nusu dakika na tumpatie wakili nusu dakika. Kumekuwa na kauli kutoka kwa Wakenya kama ulivyotaja kwamba kuhusishwa kwa umma kunakuwa hakuendi sambamba na katiba, hakuridhishi Wakenya, masuala muhimu yanapopelekwa kwa wananchi yanarejea na yale yale yanayotakikana na wale wanaoongoza ajenda hizo, lakini sio yale maoni kamili ya Wakenya. Hili unahisi ni swala ambalo linaweza kutatuliwa vipi? Na tumpatie, alafu tumpatie nafasi wakili kumalizia kwa dakika nusu.
Asante sana. Ilikuwa nasema serikali au kitu yoyote kile ndio ifanyike Kenya, ikifika ni mambo ya public participation isifanywe kwa maofisi za serikali. Inaenda katika zile universities, vyuo vyetu vikuu au hata sehemu tu ya uwanja, na kila mtu akaenda kuandika kile kitu anachotaka na kifuatiliwe. Hii ya kuitoa mali watu watatu wanne kuraba stamp ile kitu yenye watu wengi wanafaa kuwa wanaitumia kwa miaka mingi ni vibaya sana, na pia iko part of ile kitu yenye inaangusha serikali kwa sasa hivi. Yeah.
Wakili, maoni yako ni yapi tukimalizia?
Zingatio la public participation jinsi ambavyo katiba iliweka na ikazingatia ni kwamba Wakenya wa umri zote, kabila zote, mwelekeo wowote, ni sharti wasikizwe kabla ya jambo hilo kutekelezwa. Na kusikizwa kwa Wakenya si kwamba tu wamekuja wakazungumza, ni kwamba wamezungumza na tumetia maanani na tumerudi kutengeneza ama kurekebisha yale ambayo Wakenya wangependa yarekebishwe. Lakini unaona kwamba public participation mambo mengi, hata ile finance bill ilikuwa inatendeka, lakini wale ambao wanaelezwa hawako wanatia maanani. Wanasema kwamba sheria hii ni sharti ipite kwa maana tunajua itamnufaisha Mkenya, lakini haimsikizi huyo Mkenya anasema nini.
Na ni sadfa sana kwamba swala la kuhusisha umma ndio swala ambalo John na wengine wanaofuatilia kutoka maeneo tofauti tofauti ni miongoni mwa masuala ambayo yametumika kama vigezo na majaji watatu kwenye mahakama ya juu kusema kwamba sheria ama bima ya afya ya SHIF iko kinyume cha sheria, wakisema kwamba haikuhusisha umma inavyostahili kisheria, na sababu nyingine kuu aliyoitoa ni kwamba itaonekana kuwakandamiza Wakenya wachache ambao wana mishahara moja kwa moja ikiwa matozo hayo yanatoka kwenye mishahara yao. Ndio baadhi ya masuala ambayo majaji watatu kutoka mahakama ya juu wameangazia walipotaja sheria hiyo ya SHIF ama bima ya afya hiyo mpya kuwa kinyume cha sheria. Natamatishia hapo mazungumzo hii leo, lakini nimshukuru Abubakar Omanyo ambaye ni mkurugenzi mkuu wa shirika la Back to Society akiwa anatangamana moja kwa moja na wananchi. Asante sana kwa kuja na kwa mchango wako, na pia nimshukuru sana John Swaka ambaye ni wakili akiwa ametusaidia kuelewa zaidi vipengee vya sheria vinavyoendana na baadhi ya masuala makuu yaliyoibuka humu nchini. Nami nimekuwa nahodha wako Hadia Mwasiwa na kushukuru sana kwa kutizama na kufuatilia mazungumzo, na naendelea kukusihi usalie kwenye KTN News. Akiridhia Maulana, kesho inshallah.